Nakopesa yo soki obebisi lelo bango baseka na Madilu balinganga mingi na quartier tina nini basalelanga na yo litika bozoba bozoba bozoba. Sirene ya polisi ekumbaka na prison ya corbillard ekokumbanga na lilita ekomi nga zu esalaka nga neti drogue yeye.
BWATO TV en direct, BWATO TV en direct, BWATO TV en direct na USA, Michel Menge en direct, Michel Menge en direct na BWATO TV, BWATO TV en direct na USA, Michel Menge en direct na USA. Tunasalimia bamambre yote ya BWATO TV pia wanamfataka Michel Menge. Leo juste nilikuwa nawaletea kipindi ya nilibambia juu ya minimum wage. Minimum wage cela veut dire hela yenye mtu anatumikiaka pa Amerika mwaka inapita, ni bafasiriaka tena juu ya hayo ma state ma province inaendaka na varie, ça dépend na miaka gisi naenda, ndio baendaka nabo banapanda gisi coût de vie kuna panda, ndio biko napandisha namuna ya kufanya hiyo nani kitu wanaita minimum wage, banapandisha nao juu population silumie sana. Ndio ile unasikia gouvernement iko responsable yenye najua population yake inaiwaka population ngataishi namna gani, tutafanya namna gani, ile ndio gouvernement inapaswa kuwa, isikue mwenye haki kuhukumiwa mkosai kusamelewa. Mwenye kwa nafuata BWATO TV nataka kuambia franka yenye mtumishi mdogo ndio leta minimum wage, ile franka kuanzia anapata hapa Amerika inadepende na mastate. Munifate mzuri, inadepende na mastate, donc ma province. Juu kila province inakwaka inajidepende nayo peke, iko na yake gouvernement, mais bote banatosha raporo ku Washington DC, ndio raporo inaenda kule ya kila province. Donc kila province kuna minimum wage yake franga kuanzia, ça dépend na coût de vie ya kila province. Tu ba province yote haiko namna moja. Kuko ba province yenye iko na hali ya juu na ba province iko na hali ya chini. Tunaweza sema kule kwetu sawa vile nitie example DRC Congo, mboka ya bakoko, mboka ya bakoko bo kule DRC Congo tuko na ba province moja yenye inaishi juu ya agriculture, mulimo. Ile ba province inaishi juu ya mulimo tu, haina ba ressources yoyote. Sawa vile tunaishi tunasema Bandundu, Mbandaka, mafasi kama ile. Hawezi pimanisha sawa na Katanga na Sud Kivu, Nord Kivu, Province Orientale, Maniema. Unaona ile ndio ba province ile kwa ya depuis zamani ile tulikuwa na ndio ba province yetu ya zamani kwa 11 province. Sikutaya yote kwa nyuma na sababu. Siku sababu sikuitaya tu. Mais sasa na ta pale ile ba catégorie ile ba province aweze pima richesse ya Katanga wende kuipimisha na Bandundu. Aweze kamata province ya Nord Kivu au Sud Kivu kuipimisha na Mbandaka.
Na vile vile na njo ba coût de vie iko cher, na njo pia gouvernement yenye iko responsable napasha sema no, batu yangu hapa banaishi kwa hali ya juu, ifo bapate mshahara ya hivi, na hapa maisha iko chini, mshahara hapa inapasha kuwa hivi. Nawaza njo ile banasema pale ku ile banaita minimum age, minimum wage, hapana age, minimum wage. Nawaza mnanifuata pale Bwato TV wanabaexplique mzuri sana. Sasa minimum wage ya hapa Washington State mwaka jana juzi, mwaka juzi ilikuwa ku $15. Ilikuwa ku $15. Na hivi kisi tu tunasema ina dépendre pia kwenye, excuse, kwenye mtatumikia. Kama mnatumikia sasa baba batumishi banatumikia mu downtown Seattle, mule muvile kubwa mule mkisagara. Kisagara cela veut dire maruga kule ya Kimombo. Sio ya Kimombo, malugha yetu ya Kiafrika hiyo ya Warundi. Ndio Michel Menga alipitia Burundi pia kufika hapo United States. Baba anatumikia mule mkisagara mule mu town muvile kabambi mule Seattle. Kwa hiyo mwaka banavote minimum wage, mwaka juzi ilikuwa ni $15. Na huku masitaki, SeaTac na hapa karibu na airport na aeroport ilikuwa ile $15. Ingine mafasi huku pembeni sana kule nyuma Matakoma, nyingine vile mweko pembeni hapa ilikuwa kama 13 14. Unaona? Juu banakalikila sema mwana tumikia mu downtown Seattle, maana mule kwanza nyumba inalipiwa bei, hotel ya kule iko cher, parking iko ukitatu parking hivi mu ine dita mu downtown Seattle haiko mwe ya $10 au $20 eh. Ça dépend na parking kwa ya $10, ya $20, ya $25 par heure. Na kuko ya $5 par heure, na kuko ya $2, $3, ça dépend na kwenye emplacement iko ya parking. Sasa bakaona no, huku hii ni mjini, mjini kati. Sasa hapa inaomba ifo kukue malipo ya juu. Juu hapo yuko banaingiza. Unaona gouvernement kuna akili kuna angalia. Hapa batu watumikia bapasha kulipiwa hivi. Bakutumikia SeaTac na SeaTac ni karibu na aéroport. Donc ba appartement iko pale, ba hotel pale apasha kuwa cher par rapport na nyingine, il faut nabo bapandishiwe bei. Donc SeaTac na downtown ilikuwa kama $15. Huku ngine kwa kama 13, 14, 12, mais ya 10 tena kwake. Kusaa moja unatumika saa moja wanakulipa 12, $13. Michel Mengi kwa nawaambia ukweli. Sasa hivi basenatere hapa balifanya vote hapa kwetu Seattle, balifanya vote. Après kufanya vote bakapata kusema kama beba tutumikia downtown Seattle hapasha pata $18 par heure. Donc kama unatumikaka mu downtown Seattle, kwa hivyo tuko tunaongea, ujue kama mu 2023 njoo tuko mwaka tuko mwai, ujue kama utapata $18 par heure. Hata utumike kazi gani, ukikuwa housekeeping, ukikuwa dish washer, ukitumika mu kazi yote tu utaanzia ku $18. Ukitumikia ku cleaning, baleta njo nani ile cleaning njo wanaita nani, janitorial. Janitorial ni makazi ya huku ile tu unataka ma fucking job. Ile makazi yana contrat hapa United States. Ukifika tu tunga Michel Menga anamwambia ubarikiwe, ukuye. Michel Menga atakuoriente kukuonesha namna gani utapata kazi hapa. Kama ndio nchi yako ya rêve. Kwa hiyo kwa oh, rêve yangu ni kwenda Canada. Kwenda Canada. Ndio rêve yako. Oh, mimi Australia.
Ndio rêve yako. Oh, mie France. Hapa ukikuya United States, kama ndio rêve yako, ujue kama utakuya hapa ni kuchapa kazi. Mavile yote hapa United States kazi iko. Ndio maana bambia njo bu grand ya babatu ya huku. Njo bukubwa yabo banaonyesha kama bukubwa yabo. Njo banaonyesha kama bukubwa yabo ile kusema kama nani ile kukuwa na ile ekonomia juu. Ile ekonomia juu ndio inaonyesha kama abo biko batu bakubwa. Na ndio maana maisha yote na baheshimiaka. Ile minimum wage tunabambia kila siku, ndio ile natoka kubambia sasa hivi hapa ni franga yenye mutu anapokeaka ku saa moja, franga ya kuanzia ça dépend na ma province. Ndio Michel Menge nakia kubafasiria leo. Donc minimum wage hapa Seattle ni $18 ku saa moja. Mwana tumikia downtown Seattle. Beba tumikia huku kuma pembeni kwenye kule muvile abo biko na ma 13, 14, 15 mais yabise kwake tena hapo. Hakuna tena ya $10. Mais maseti ingine kuko ya 9, 8, 10, ça dépend ni bambia juu ya gisi province nani hayo gisi province iko na nani banaita njo nani ile ekonomia ya province na njo bitu biko binaenda binapanda juu. Ndio bambia kwa Michel Menge na kwaka njo kwenye kuko Microsoft ya Bill Gates, hapa ndio kuko Amazon ya Bezos, kama msikiaka Amazon kompanyia kubwa. Kuko Alaska iko hapo, kuko Google, vyote biko hapa, kuko Boeing. Ile ni makompanyie kubwa sana, na njo unaona kama hii nchi iko na ekonomi ya juu, na njo maana unasikia minimum wage hapa iko un peu élevé kidogo par rapport ya ma state ingine. Na njo manyumba pia kupanga iko bei. Mzungu iko sawa vile nawaambia kila siku, apesi na gauche azwi na droite, apesi na droite anyatio na gauche, anakupatia mshahara, nyumba nayo anapandisha bei. Hapa malipo ya nyumba deux chambres salon hapa Seattle, hapana kule muvile, kule muvile pa manyumba iko bei par rapport na huku kuma zone huku kwetu huku ma zone inaanzia ku 1300, 1400, 1500, 1600, deux chambres salon, unuko wazia ndoto. Or ma state ingine kuliko ma mshahara iko $10 abo $11 12, abo banalipa nyumba deux chambres salon sama ni ma 700 au 800. Angalia ile différence yenye iko, banapandisha mshahara, nyumba nayo banapandisha. Kule manyumba inashuka, mshahara inashuka, manyumba nayo iko bei chini. Ile njo gouvernement ya États-Unis inatumikiaka kila mwaka kujua aba batu huku ifo bapate minimum jabo ikwe ngapi, ça dépend na coût de vie yenye iko kwa ile fasi. Ile njo Michel Menge alikuwa penda kubafasiria leo minimum wage manake nini na mshahara batu wanapokeaka hapa United States ina dépendre na ba province yoko mwayo. Lakini kule ku downtown Seattle deux chambres salon kuko mafashi kwa chambre salon $3000. Kule downtown Seattle kuko fashi ya deux chambres salon 3000, kuko fashi ya deux chambres salon 2500. Na kule downtown Seattle ça dépend na emplacement na kwenye nyumba iko na gisi nyumba inajengewa. Mwimbo kama mnajua vile njo kisi mabei ya manyumba iko vile. Sa mutu anapanga nyumba ya 3000, Unapanga kwa 1400 au 1500. Hamutakuwa sawa. Ule mtu utakutana sema ni engineer, sema ni docteur. Docteur hapo kwetu tunasema docteur mwiko na experience ya docteur haiko mwe ya kulipiwa $45, $50 kusaa au 60 kusaa moja, $60. Ba médecin beba généraliste ba 45, 50. Docteur ndio ma 70, 60, $80 kusaa. Docteur umesha fanya thèse yake ya doctorat. Bale ba nurse, nursing mwalifanya ile infirmier hapa kwangu Musiaro, akianza kufanya kidogo anafanya ile nani community college ya 2 ans hapa kwangu Musiaro, anaanzia ku $35. Akikuwa chini sana ni 30. Akisha kuwa na experience, anatumika miaka mingi, miaka 3, 4, 5, kuna experience iko kuma 40. Akifanya lile bu infirmier kuko ya 4 ans ile ya ku University of Washington ya 4 ans. Ile ya 2 ans ni bambeni ya ku community college. Kama unakia tu kule kuna diplôme d'état yako kule kwetu, unafika hapa Kiingereza yako inapanda, unasema no, mimi nataka kufanya nursing. Unaweza kwenda kukamata ile class hapa kuna ku community college ya 2 ans, na après 2 ans utakwenda kule masomo na uko na kutumika kwa kazi yako ingine. Na après 2 ans unamaliza, ukaanza bakupatia kazi, hauko chini ya $35 par heure. Na kama kule kwetu ulikia Kiingereza yako inapanda na ulikia kule kwetu uko déjà médecin, huko munganga médecin kabisa, ulimalizaka ile 6 ans kule kwetu seta, unakuya hapo unasema no, mimi niko napenda kwenda ku University of Washington ile ya 4 ans. Ukimaliza ya 4 ans huko na kunaje kule ma 40. Njoo umbalimbali yenyewe iko pale kwa ile kitu nawambia minimum age na mafranga wanalipiwaka hapo. Ba mécanicien, ba soudeur, kama uko mécanicien ulifanya formation kwa mécanique kule kwetu na unafika hapa United States, précisément hapa kwa Michel Menge iko, na unasema no, mimi kishi nilifaka formation kwa mécanique, nataka kwenda hapa kunani ku nataka kwenda tena hapa kunani ku